Ni nani wewe?
Ni mimi Brai. Naitwa Nuru. Sasa mbona unaniogopa? Si ulikuwa unaniita?
Jojo, Jojo, naikosa amani. Jojo, Jojo, sasa nifanyeje?
Wasikiliza. Yaani sitaki ngenemo yoyote, mimi nataka ni mayai yangu.
Kwa mwanangu huyo anazingua mwanangu.
Oh, mimi na hospitalini jamani, ndugu zangu, samahani.
Oh, afu samani inasaidia nini sasa mwanangu kwenye mayai?
Samahani mwanangu. Samahani kwenye kumwaga vitu vya watu rafiki yangu. Alafu unajua sio maisha mwanangu.
Wasikia.
Ah, goa hivi babu hapo anasema samahani mwanangu. Design hii.
Mambo yasiwe mengi mwanangu. Wewe mayai manne wewe tu mpunga nikanunue mayai na kutoka mboga.
Eh.
Wanangu hapa mimi sina kitu.
Wewe boya nikupe fala mwanangu.
Alafu mbona unamchelewesha babu?
Sitaki au sio?
Kwa sio watoto wa kiume wanangu, mimi sina kitu wanangu hapa.
Sikia mwanangu. Asu maisha au vipi? Sogea hivi. Nitakuletea habari zako za kishamba hapo. Mwanangu, mwanaume mzima unapita barabarani hata hela hauna mwanangu. Maisha gani sasa? Oa, hana kitu babu.
Ukavu kumbe mtoto huyu.
Oh, wanangu mimi sina kitu wanangu.
Unazingua babu. Hii mboga ya mtu hii rafiki yangu.
Oa kidume kina 300 mwanangu unadondosha mayai.
Eh?
Ukavu ni.
Yaani mwanaume mzima mwanangu unazingua rafiki yangu.
Vipi mwanangu?
Ha!
Oa.
Yaani mwanangu una 300 mwanangu mfukoni.
Ili hapo kitambo, ona tutupilia
Wanangu mnani
Mwanangu 300.
koro sisi.
Mwanangu tupa shati babu.
Semaje mwanangu wewe? Semaje?
Wanazingua babu.
Kuna muda inanibidi niigize kwamba nipo sawa, ila kiukweli mimi sipo sawa.
Sarafina, basi kama uko hai, toka huko ndani uliko, nikuone tu, moyo wangu mimi ulizike. Tazama ninavyoteseka na hili jua. Sarafina, uko wapi? Maana nimekuwa kama mfungwa au mtumwa juu yako Sarafina.
Sarafu, sarafu. Dunia ina vitu vingi, majumba makubwa na magari, lakini binadamu tuko wawili tu.
Oa hii pisi vipi mwanangu inaleta binadamu nyingi?
Alafu mbona inapata babu babu?
Kwani vijana, kitu alichoharibu kina thamani ya shilingi ngapi?
Oa hii moja ni shilingi 450.
Kwa mchumba.
Alafu haya mayai ya 11.
Si unaona mayai yapo manne haya. Kwa hela babu. Wewe vipi? Hiyo si hela babu.
Au sio? Kwa mayai au sio?
Wewe unakaa unaangalia hela.
Kwa unamchukulia huyu. Oa angalia naye achukua kutoka naye, mtu anatoka naye hana hata hela mwanangu kichangu. Oa hayo mayai mwanangu weka pige mboga.
Achana naye, mpe shati yake aondoke mshamba huyu.
Boya.
Yamba.
Inaonekana una haraka sana.
ndio.
Vipi, kuna tatizo?
Mamangu ni mgonjwa sana. Na wewe hospitali.
Itakuwa sawa Brai, usijali.
Moyo unahitaji amekuwa na mpenzi, kila nkijitahidi napambana siwezi.
Unajisikiaje na hali sasa hivi?
Bado naumwa,
Naumwa sana.
Mama, usijali, utakuwa tu sawa.
Kwani wewe ni nani? Mbona sikufahamu?
Mimi ni rafiki yake Brian.
Sijawahi kukuona hata siku moja uje nyumbani.
Mama, nitakuja tu. Natumai utaniona siku moja.
Utakuja kweli?
Mama, mimi nitakuja.
Ah, kama utakuja. Karibu sana.
Asante sana mama. Nimetoka kule kwa daktari. Nimeshalipia dawa. Kwa hiyo kila kitu tayari.
Sawa mwanangu.
Haya, sawa mama, ubaki salama, alafu usisahau kumeza dawa.
Sawa mwanangu, nitameza.
Sawa.
Haya, asante.
Haya, ugua pole.
Haya mwanangu.
Haya. Jali. Kila kitu kipo sawa.
Unaendeleaje mamangu?
Naendelea vizuri. Sijui.
Hata mimi sijambo mama.
Safi tu. Mjomba wako sasa hivi ametoka hapa ameelekea nyumbani.
Yeye ndo amenipigia simu mimi.
Ila mwanangu, kuna binti hapa alikuja. Amejitambulisha kwangu kama rafiki yako. Yule binti amelipia gharama zote za hospitali.
Rafiki yangu? Ndio rafiki yangu mamangu, rafiki yangu.
Namshukuru, kalipia kila kitu.
Sawa. Kwa hiyo sasa hivi lakini unaendelea vizuri.
Mwanangu, niko vizuri kabisa na nishapona kabisa. Yaani hapa saa hizi tunaondoka wote.
Kweli mama?
Kweli tena nimepona mwanangu, yaani kabisa nimepona kabisa, yani ni mzima.
Basi kama ndio mamangu, basi nyanyuka tuondoke, mjomba tutampigia tu simu.
Ina maana hawaoni, hawajui thamani ya mapenzi. Wamezifunga mboni, wameanzisha wadui, kisa mimi sijiwezi. Ina maana hawaoni, hawajui thamani ya mapenzi. Wamezifunga mboni, wameanzisha wadui, kisa mimi sijiwezi. Sababu ya wewe, acha niumie, nidhalilike, kisa nakupenda, acha niumie, nidhalilike, sababu ya wewe, acha niumie, nidhalilike, kisa nakupenda, acha niumie, nidhalilike.
Yako maji nalihitaji, menibana kio. Tatizo ni wazazi hawanitaki, mimi ni wewe tu. Kinachonipa nguvu moyoni ni wewe Sara mpenzi, licha ya mateso moyoni, zidisha yako mapenzi. Kinachonipa nguvu mimi moyoni ni wewe Sara mpenzi, licha ya mateso moyoni, zidisha yako mapenzi. Ina maana hawaoni, hawajui.
Sarafina, basi kama uko hai, toka huko ndani uliko, nikuone tu, moyo wangu mimi ulizike. Tazama ninavyoteseka na hili jua. Sarafina, uko wapi? Maana nimekuwa kama mfungwa au mtumwa juu yako Sarafina.
Jojo, Jojo, naikosa amani. Jojo, Jojo.
Malaika? Malaika?
Sancho.
Oh.
Karibu baby.
Asante. Una jina zuri sana, lakini haufanani na matendo unayofanya. Naamini mzigo wangu umekufikia na meseji nilituma umeisoma. Mimi ninachotaka ni mzigo wangu tu.
Lakini kwa nini unanifanyia hivi? Eh? Hebu angalia mimi na wewe tayari kila mtu anajua kama mimi na wewe tunakaribia kuoana. Leo unataka kuja kufanya kitu kama hiki. Unategemea nini? Unataka kunidhalilisha mimi? Naomba usinifanyie hivi.
Ndugu zako, familia yako ndio imekutuma, sio? Au ndio imekutuma kunifanyia mimi upumbavu? Nije pete yangu. Samani. Samani maana yake nini? Kwa hiyo unafikiri samani inaweza kufuta kile ambacho umekifanya? Hivi unafikiri samani inaweza kufuta yale makosa ulionifanyia mimi? From nowhere unasema samani. Sina haja msamaha.
Baby, mimi siwezi. Mimi nitaiweka wapi sura yangu? Marafiki zangu, ndugu zangu wote wanajua kama mimi na wewe tunakaribia kufunga ndoa. Alafu leo unakuja kunifanyia kitu kama hiki, tafadhali.
Na wewe unajua kile ambacho umekifanya na umedhamiria. Sasa mimi sina kitu kingine cha kwako. Naomba nipe kitu changu.
Mimi siwezi kufanya hivi.
Hivi unajua namna gani umeumiza moyo wangu? Unajua vile ambavyo moyo wangu umefanywa na kidonda mpaka sasa hivi? Alafu unasema eti nisamehe. Msamaha hauwezi ukafuta chochote kile ambacho kimetokea. Msamaha hauna maana yoyote ile ya kufuta kinachotokea. Nisikilize. Naomba pete.
Mimi siwezi.
Alafu usije ukapita katika njia yangu.
Baby, basi naomba tuongee basi. Kama kuna kitu nimefanya. Wewe Sancho. Sancho. Wewe Sancho.
Habari yako mpenzi?
Salama tu.
Samahani Sancho kama nitakuwa nakusumbua, lakini hivi ni kweli umeamua kuachana na mimi?
Kwa hiyo unaniuliza ili upate majibu au unaniuliza ili upate uhakika?
Basi naomba kama nimekukosea kitu chochote, basi naomba uniambie nilipokosea, nitajirekebisha kuliko haya maumivu ambayo unanipatia Sancho, yananiumiza sana.
Sikia, thamani ya maji huonekana pindi yanapotiririka, lakini maji hupoteza thamani yake pale yanapomwagika. Hivyo wewe nakuchukulia kama maji tu yaliyomwagika, maana ushapoteza thamani katika maisha yangu. Sikupendi, sikuhitaji na nakuchukia. Usije tena katika maisha yangu.
Sancho, Sancho.
Jojo, Jojo, naikosa amani. Jojo, Jojo.
Kwa nini unanipa mateso kiasi hichi? Kama kweli unahitaji nikuone, Basi jitokeze, jitokeze nikuone. Na kama hautaki basi usije, kwa unanipa mateso kiasi hichi mimi, eh? Jitokeze basi. Unanipa mateso. Nakosa amani kwenye maisha. Naishi kama mfungwa uliko jela peke yangu. Kwa nini? Mungu, nimekukosea nini? Nini ambacho nimekosa kwako? Kipi ambacho nimekosa Mungu wangu mimi? Sistahili zote hizi hesabu. Kila mtu nilokuwa naye mimi hakuna chochote. Wewe tu ndio umeteki, wewe tu ndio umechukua nafasi kwenye moyo wangu. Na kuota usiku, mchana, lakini sikuoni. Singekuja basi nikakuona basi. Mbona unakimbia?
Ni wewe? Ni nani wewe?
Ni mimi Brai. Naitwa Nuru. Sasa mbona unaniogopa? Si ulikuwa unaniita Nuru? Ndio mimi niko mbele uso wa macho yako. Niahidi tu jambo moja, ni kwamba utanikubali Brai na utanipokea.
Inawezekanaje? Inawezekanaje?
Mdomo wako unanidanganya, lakini moyo wako unaniambia ukweli. Niahidi tu kama utanipokea Brai, niamini mimi, inawezekana. Wewe subiri.
Laiti kama ningekuwa nazo pesa, ningekuoa nikakuhudumia, wasingenichukia wazazi wako.
Karibu.
Laiti kama ningelikuwa na uwezo, ningekuoa tuka.
Shemeji.
Kama kawaida shemu.
Sawa sawa. Karibu.
Asante sana.
Karibu. Karibu ndani.
Ah, hapana, siingii. Siingii ndani shemu. Shemu, nimekufuata wewe.
Niambie shemeji yangu, nakusikiliza.
Shemu, hivi kuna kitu unachokifahamu baina mimi na rafiki yangu Sancho?
Kusema kweli shemeji, sijui chochote kinachoendelea kati yako na Sancho.
Shemu, kweli hakuna unachokifahamu?
Hapana.
Basi asante, mimi naondoka.
Kwema lakini shemeji?
Kwema tu shemu. Baadaye basi.
Haya. Kuna usalama kweli hapa?
Jojo, Jojo, naikosa amani. Jojo, Jojo.
Nuru! Nuru! Mbona umeondoka sasa? Nuru. Ah ah. Ah ah. Haujaondoka. Upo Nuru. Uko wapi? Uko wapi Nuru? Nuru. Ah ah. Mbona umeondoka? Nuru. Ah.
Sarafu, Sarafu, naomba mnisamehe, naomba mnisamehe, naomba mnisamehe, naomba mnisamehe. Sarafu, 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 Sarafu. Naomba mnisamehe, naomba mnisamehe, naomba mnisamehe, naomba Sarafu, Sarafu, Sarafu. Nataka kuishi katika ulimwengu wa binadamu, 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 ulimwengu wa binadamu.
Umekuja kwenye macho yangu, alafu tena unaamua kuondoka, unaniacha sasa. Kwa nini umekuja? Bora sasa usingekuja tu, bora tu usingekuja. Umekuja kufanya nini sasa? Eh? Umekuja kufanya nini?
Brian, kwa nini unalia? Sasa nimekuja katika maisha yako na nina imani utanipokea kwa moyo mmoja. Brian, kama nilivyokuahidi, nimekuja tuishi wote katika ulimwengu huu wa kibinadamu. Brian,
Nuru, ni kweli
nitahakikisha unaipata furaha yote ile ambayo umeipoteza, na nina uwezo wa kufanya hayo yote yakawezekana. Brian,
haitakuwa tena ndoto wala sitoota. Eh.
naomba uniamini, nimekuja rasmi katika maisha yako Brian, na nina imani utanipokea.